Jehova uliye Bwana na Mungu, litukuzwe jina lako Baba, kwa yote ututendeayo, kwa yote uliyokwisha kututendea, na kwa yale yote yaliyo katika makusudi yako kututendea. Jina lako na litukuzwe. Nani asemaye hapana wakati wewe usemapo ndio? Naye ni nani asemaye ndio wakati wewe usemapo hapana? Ni katika wewe unaposema ndio utageuza hapana za shetani na hapana za wanadamu wote. Na ni katika wewe unaposema hapana, ndio za wanadamu na ndio za shetani zitageuzwa, na hapana yako itabaki ikiwa imesimama milele. Ni nani aseme neno nalo litendeke ikiwa wewe Bwana hukuliagiza? Nani wa kusema neno na neno hilo likatendeka vivyo, kama tu wewe hukuliagiza neno hilo? Hii na iwe jioni nyingine iliyo njema, unayoachilia yaliyo mema kwa kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno. Maisha yale yaliyokata tamaa yarejezewe matumaini yake. Maisha yale yaliyopoteza matumaini yapewe kuinuliwa. Yeye ambaye ni dhaifu apewe kugangwa na kuponywa jioni hii ya leo. Yeye asiyeona njia wala jawabu, wewe ufanye njia hata jangwani, na ukageuza nyika ikawa vijito vya maji, mfanyie njia na yeye. Kama ilivyoandikwa, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, na jawabu la ulimi linatoka kwako wewe. Mpe e Bwana, mpe jawabu la ulimi, na jina lako wewe tu likawe ndilo jina litakalotukuzwa kwa yote. Katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Ni Bishop Manasseh DM kutoka ENCC, mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu, ni naye kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni uzuri ulioje kwa Mungu kutuleta tena pamoja katika jioni kama hii, katika nyakati na majira ya nguvu katika neno na Praise Power Radio. Naam, kwa mara nyingine tena nikusihi, fanya vema mbele za Bwana, hali moyo wako na dhamiri yako ikikushuhudia kwamba unafanya vema vivyo hivyo. Washirikishe wengine habari zilizo njema za ufalme wa Mungu. Mafanikio ya mtu yoyote huwa yako katika siri ya mtu huyo, na dunia imejawa na siri zilizo nyingi. Yale ambayo nimekuwa nikikushirikisha katika nguvu katika neno ni siri za ufalme wa Mungu, na siri huwa sio kitu kinachopatikana kivyovyote. Huwa ni jambo lililolipiwa gharama, huwa ni jambo ambalo wanaambiwa watu ambao wanaweza kubeba thamani ya siri hizo ili wakalete matokeo yaliyo mema katika nchi ya walio hai. Hivyo basi utafanya vema ukisubscribe kama hujafanya hivyo, ukilike, ukacomment, ukaforward kwa kushare kupitia Facebook, kupitia YouTube. Wapigie, watumie jumbe wengine kwamba Bishop Manasseh DM sahihi yuko hewani na Praise Power. Utakuwa tayari kabisa na fursa ya kugeuza maisha ya mtu katika umilele wake, na baraka ya Mungu kamwe isiyaepuke maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Katika mji wa Bwana, hivi ninavyoongea, Juma lile la ushindi usiokuwa wa kawaida dhidi ya adui asiyekuwa wa kawaida limeendelea sana, na hii ni jioni ya tatu ya siku ya kusanyiko. Nikiwa naongea Praise Power, saa hii tuko madhabahuni katika madhabahu ya mji wa Bwana. Matendo ya Mungu, mafuriko ya mafunuo ya sauti na makusudi ya Mungu katika maisha yetu ni vitu vinavyotupatia upekee wa sababu za msingi kabisa kwa nini yatupasa kuahirisha mambo mengine yoyote kwingineko kokote ili tuweko madhabahuni mji wa Bwana. Fanya hivyo, wala usisahau siku ya kesho Jumamosi ni siku ya maombi marefu kabisa, siku ambayo tunafanya maombezi ambayo yanagusa maisha ya kila mmoja aliyeko nyuani mwa Bwana, na bila kuwaacha nje kabisa wale wote wanaoabudu nasi kutokea umbali wowote wanapofungamana na kuungana nasi kupitia Facebook au YouTube na channel zetu nyingine zote kokote waliko. Mungu huyu ambaye mimi ni wake nami nasimama mbele zake daima, na awe Mungu atakayekupa wewe mpenyo, kukufungulia njia na malango na kukuleta madhabahuni pake. Na jioni hii ya leo kuna nini? Jioni hii ya leo kutokea katika nguvu katika neno ni maombi ya mtu anayetaka utetezi wa Bwana, na kuna silaha moja ya kiroho yenye nguvu kabisa. Hii huwa tunaiita chanda cha Bwana. Chanda cha Bwana nitetee. Hii ndiyo title ya kile ninachonena nawe jioni hii ya leo. Chanda cha Bwana nitetee. Kona yoyote uliko, tamka maneno hayo haya. Chanda cha Bwana nitetee, nitetee, chanda cha Bwana. Ziko silaha tele, ziko silaha zaidi ya 100, ziko silaha zaidi ya uwezavyo kuwaza, tunazoziita spiritual weapons, silaha katika ulimwengu wa roho. Nyingine ya hizo ni mifagio ya maangamivu, nyingine ya hizo ni kitisho au hofu, nyingine ya hizo ni kuwapiga na giza, nyingine ya hizo kama Elisha alivyowapiga na upofu Washami wale, nyingine ya hizo ni moto wa Bwana ambao uliteketeza Sodoma na Gomora, ndio ulioteketeza adui wa Eliya Mtishbi. Nyingine ya hizo mishale ya moto wa Bwana ambayo ni mingi sana, hata jua na mwezi vinasimama. Silaha za Mungu ziko tele, lakini kuna silaha moja inabeba upekee mkubwa. Hii inaitwa silaha ya chanda cha Bwana. Wala sijasahau kuna mwaka ambao tulikuwa na juma zima la kalenda ya kiunabii ambayo ilikuwa inahusisha chanda cha Bwana. Na leo Mungu ameweka mzigo ndani yangu kupitia kona hii. Wakati Mungu anatupa ushindi usio wa kawaida dhidi ya adui wowote wasiokuwa wa kawaida, na kusihi omba kwa kuita chanda cha Bwana kikutetee jioni hii ya leo. E chanda cha Bwana nitetee. E chanda cha Bwana nitetee. Neno chanda ndiyo neno kidole, na tunaponena kidole cha Mungu ni kuashiria kwamba saa hiyo ni jambo moja analolitenda lenye nguvu kabisa kupitia vidole vyake, wala hajatumia mkono wote, wala hajatumia uwezo wake wote. Ni kusema ni kidole cha Mungu kinatosha kuwa na majawabu yeyote yaliyo dawa, yaliyo misiba, yaliyo dhoruba, yaliyo uchungu wa moyo wako. Nisome maandiko machache kabla ya kukueleza mambo yale ambayo hiki chanda cha Bwana kinatenda kwenye maandiko haya, na kisha nikueleze mambo 12 ambayo hiki chanda cha Bwana kinaweza kutenda katika maisha yako. Na saa hiyo tutakuwa tayari kuomba chanda cha Bwana kikutetee. Zaburi sura ya 8 mstari wa 3 anasema, nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziumba, ulizoziratibisha. Nikiangalia mbingu, kazi ya vidole vyako, kazi ya vidole vyako, jua, mwezi na nyota ambavyo wewe umeviratibisha. Katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 31, kitabu cha Kutoka sura ya 31 mstari wa 18, maandiko yananena kazi nyingine yenye nguvu. Hapo Bwana alipokuwa amekwisha kuzungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu, kwa chanda cha Mungu, zimeandikwa kwa chanda cha Mungu. Weka uzingativu katika andiko hilo, ni mawe mawili, mbao mbili za mawe zilikuwa zimeandikwa kwa chanda cha Mungu. Kwa hiyo chanda cha Mungu kinaandika kwenye mawe. Daniel sura ile ya 5 mstari wa 5, kisha tutaruka tusome mstari wa 24 na wa 25. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahala palipokabili kinara. Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono, vidole vya mkono. Mstari wa 24. Ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zake, na maandiko haya yameandikwa. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene mene tekel na peres. Mene mene tekel na peres. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani na wewe umeonekana kuwa umepungua. Peres, ufalme wako umegawanywa, nao wamepewa Wamedi na Waajemi, mataifa yaliyo manyonge, madogo, dhaifu kuliko wewe. Hiki ni chanda cha Bwana. Na katika juma tulilokuwa na juma la chanda cha Bwana hapa mji wa Bwana, tulitumia theme kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 8 mstari wa 19. Kutoka sura ya 8 mstari wa 19. Ndipo wale waganga wakamwambia Farao, jambo hili ni chanda cha Mungu. Na moyo wake Farao ukawa mgumu, asiwasikilize vile vile kama Bwana alivyonena. Wachawi na waganga wa Misri wakamwambia Farao, walipogeuza maji kuwa damu, na sisi tuligeuza maji kuwa damu. Walipoleta vyura, na sisi tukaleta vyura. Walipojaribu kuleta mapigo mengine kama chawa, na sisi tulijaribu. Lakini umbali wa mapigo yanayoendelea, Farao, hiki sasa ni chanda cha Bwana mwenyewe. Hii ni silaha ya chanda cha Bwana ambayo katika hii Mungu anapoitumia, Farao wako, waganga wake watapiga magoti kwa chanda cha Bwana.
Na nena tena na kila aliye chini ya uvuli wa sauti ya nguvu katika neno, tamka nami, e chanda cha Bwana nitetee. E chanda cha Bwana nitetee. E chanda cha Bwana nitetee. Kabla kipindi hiki hakijaisha, chanda cha Bwana kiwe kimekutetea, na kila farao wa maisha yako apige magoti kwa chanda cha Bwana, kwa chanda cha Bwana, kwa chanda cha Bwana. Andiko la mwisho katika kitabu kile cha Injili ya Luka sura ya 11 na mstari wa 20. Injili ya Luka sura ya 11 mstari wa 20. Haya ni maneno anayoyatamka Bwana Yesu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa chanda cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa chanda cha Mungu, kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Kwa maandiko haya machache yaliyoko hapo juu ambayo tumetoka kuyasoma hivi punde, utaona ya kwamba chanda cha Mungu kinapoingia kutenda kazi, mambo yaliyo makubwa na mazito yanatendeka. Chanda hiki cha Mungu na kiinuke kutenda kazi kwa ajili yako tangu saa hii katika jina la uweza la Yesu Kristo. Chanda cha Mungu kilitenda nini katika maandiko? Jambo la kwanza, chanda cha Mungu kiliumba jua, mwezi na nyota, sawasawa na Zaburi 8 mstari wa 3. Ni chanda cha Mungu kilichokuwa na uwezo wa kufanya uumbaji. Chanda cha Bwana, chanda cha Bwana jioni hiyo leo kiingilie kati maisha yako na kufanya uumbaji kwa upya. Pili, ni chanda cha Bwana ambacho kilifanya nini katika maandiko? Chanda cha Bwana ni chanda kilicholeta hukumu, kilimpiga Farao kwa mapigo, na mapigo haya juu ya Farao, waganga na wachawi wa Misri walikiri ya kwamba hiki sasa ni chanda cha Bwana, ni chanda cha Bwana kilichomhukumu Farao kwa mapigo mazito. Ni chanda cha Bwana. Chanda hiki cha Bwana kiinuke na kikutetee wewe. Jambo la tatu, chanda hiki cha Bwana kilitenda nini? Chanda cha Bwana ndicho kilichoandika amri 10 katika mawe. Chanda cha Bwana ndivyo ambavyo maandiko yanatueleza habari ya mwanamke aliyeletwa kutoka mahala pa uzinzi na uasherati, akaburuzwa akaletwa mbele za Bwana Yesu. Na maandiko yanasema wakamuhoji Bwana Yesu akimwambia, watu kama hawa Musa alisema wapigwe mawe mpaka kufa, wewe unasemaje? Maandiko yanasema Yesu akaandika chini udongoni kwa chanda chake, akaandika kwa kidole chake. Katika damu na nyama waliona anaandika ardhini, lakini ardhi inaandika kumbukumbu zisizoweza kunyamaza. Alipoinuka akasema, yeye asiyekuwa na dhambi na awe wa kwanza kupiga jiwe la kwanza. Wote wakatupa mawe yao na wakaondoka mmoja baada ya mwingine. Alimuuliza mwanamke huyu, wako wapi waliokushitaki? Akasema, hata mimi sijui. Na Yesu akasema, kama wao hawakuweza kukuhukumu, wala mimi sitakuhukumu. Enenda zako na usitende dhambi tena. Enenda zako na usitende dhambi tena. Ni chanda cha Bwana kinachoandika mashauri yake katika vibao vya mioyo ya watu, kinachoandika mashauri yake katika mbao zisizo za mawe, bali katika vibao vya mioyo ya watu. Nne, ni chanda cha Bwana kilichoandika Mene Mene Tekel na Peres. Nami sijasahau mwaka ambao nimehubiri ujumbe niliouita Mene Mene Tekel na Peres. Hii ni kuyaambia yale yaliyokuandama kutokea mbali kwa miaka mingi, yakiandikiwa Mene Mene Tekel na Peres, maana yake ukoma wao umewadia. Huu ulikuwa ni ufalme wenye nguvu, ufalme wa Babeli uliokuwa ukitawala dunia yote kwa kuigawanya kwa majimbo 127. Wafalme wengine wakaitwa maliwali au wakuu wa majimbo, wakatawala kwa niaba ya mfalme mkuu Nebukadreza. Siku hii mfalme Artashasta mwana wa Nebukadreza, yeye aliamua kufanya kalamu, akalewa na kunywa na kula kwa miezi kadhaa, na akaamua kuleta vyombo vya hekalu vilivyowekwa wakfu kwa Mungu wa kweli ili avinywee, na hivyo akaleta vile vyombo vya dhahabu vilivyotoka katika hekalu la Yerusalemu. Na alipoanza kuvinywea, ghadhabu ya Mungu iliinuka. Na ghadhabu ya Mungu ilipokuja kutekelezwa, haikutekelezwa kwa jambo jingine, ni chanda kilichoandika ukutani Mene Mene Tekel na Peres. Ndivyo ninavyoita chanda kile kile kilichoandika Mene Mene Tekel na Peres kwa Artashasta, kwa Belshaza, na kiwe chanda kitakachoandika juu ya kila taabu, dawa, uchongo, magonjwa, vifungo, Mene Mene Tekel na Peres juu yao, na ukomo wake uwe umewadia mara katika jina la uweza la Yesu Kristo. Na jambo la mwisho ni sawasawa na andiko lile la Injili ya Luka 11 mstari wa 20. Kwa chanda cha Bwana mapepo wanatoweka. Kwa chanda cha Bwana mapepo wanatoweka. Chanda hiki cha Bwana na kielekezwe katika eneo lolote lenye giza la maskani yako. Kila waviziao watoweshwe. Chanda hiki cha Bwana kinaponyooshwa, milima inatoa moto nayo inang'olewa. Chochote kilicho giza, chochote kilicho mkwamo, chochote kilicho laana, chochote kilicho udhaifu, chochote kilicho mvamizi, chochote kilicho cha kuandamae, chanda cha Bwana kikutetee, kikutetee, kikutetee katika jina la uweza la Yesu Kristo. Mambo gani ambayo chanda cha Bwana kitakutendea? Mambo ambayo chanda cha Bwana huweza kukutendea. Jambo la kwanza, chanda cha Bwana huweza kuumba upya yale yote yaliyokufa au yaliyoharibiwa katika maisha yako. Huja nyakati ambazo maisha ya mtu yakahitaji nguvu ya ufufuo au nguvu ya uumbaji. Na wakati Mungu ananyoosha chanda chake kwa lengo la kuachilia uumbaji juu ya maisha yako, nguvu hii huja kwa kuwako kwa chanda cha Bwana. Kabla kipindi hiki hakijaisha, wewe umeambiwa ni figo zimekufa, wewe umeambiwa ni moyo hauwezi tena kusukuma damu kama ipasavyo, wewe umeambiwa ni mfumo wako wa uzazi umekufa, wewe umeambiwa ni kiungo chochote cha mwili kimekufa. Roho wa Mungu wa uumbaji afunike maisha yako kwa chanda cha Bwana jioni hii ya leo, na uumbaji ukatendeke juu yako katika jina la Yesu Kristo. Kuna kuponywa na kuna kuumbwa upya. Mungu na akupe kufinyangwa na kuumbwa upya katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ndivyo Mungu ambavyo amethibitika akiumba kwa upya hata viungo ambavyo vilikuwa haviko ndani ya watu. Ndiyo, sijasahau moja ya nyakati ambazo matabibu walikuwa wakinena vitu ambavyo havieleweki kuhusiana na huyu kijana ambaye amezaliwa akiwa hana korodani, na maisha yake yalikuwa yakimpa hofu, ni bado ni kijana mdogo, na madaktari wanasema labda akuwe tu, nyingine huwa zinafichika ndani ya mtu zitatokea, lakini hakuna kipimo kinachoonyesha kwamba huyu kijana alikuwa na korodani. Baada ya maombi kwa muda fulani, wanasema sijui iliyokuwa imejificha ndani ya utu wake imetokea, tukaona yuko na korodani moja, na ikaenda kwa muda fulani mrefu tukiendelea kumwombea, na ya pili nayo ikatokea vile vile. Wanasema ni nyingine huwa zinaweza kujificha, huwa hawawezi kukosa maelezo, lakini Mungu yeye huumba yale yasiyokuwapo, huyaita yasiyokuwapo kana kwamba yapo, yakaja katika mdhihirisho. Ndivyo ambavyo wewe unaweza kuwa unaambiwa tumbo lako haliwezi kuhifadhi watoto. Kile kinachoweza kufanya matumbo ya wengine yahifadhi watoto, Mungu atakiumba kwa tumbo lako na alipokee uwezo wa kuhifadhi watoto. Jambo la pili, Mungu anaweza kutenda nini katika maisha yako? Mungu ataangamiza kila aina ya uadui katika maisha yako. Kila namna ya uadui katika maisha yako. Ni pale ambapo chanda cha Bwana kinanyooshwa juu ya mwili wa mtu aliye na virus, ana virusi, na virusi hawa waweze kupotea katika mwili wa mtu. Nakumbuka moja ya nyakati kati ya visa ambavyo vimewahi kuja mezani pangu ni baba aliyekuja na kijana wake mwenye umri wa miaka 15. Huyu kijana alikuwa na HIV, alikuwa na virusi vinavyosababisha ukimwi, na yeye baba hana virusi hivyo. Na tazama maisha yaliendelea, huyu kijana akiwa ana moyo wa huzuni. Maelezo baba anatoa, anasema huyu kijana hautamuona akicheka maisha yake yote. Na saa ile nilipokuwa nikiomba kwa ajili ya huyu kijana, nimeweka mkono wangu juu yake, akaenda chini kwa uwezo wa nguvu za Mungu. Yuko kwenye usingizi, lakini alikuwa akicheka, yuko pale kwa muda mrefu. Yule kijana kwa mara ya kwanza tunapomwamsha mimi na baba yake, anatazama juu, anamuona Bwana Yesu kwa macho ya damu na nyama. Anasema, Bwana Yesu huyu hapa, na malaika wako wanamshangilia. Alikuwa akiona vitu ambavyo macho yetu ya damu na nyama hayajafunguka kuona kama anavyoona. Siku ile walienda, nikamwambia ndani ya majuma mawili wampime tena huyu mtoto. Natazama, walienda wakamcheck na hakukuwako virusi tena. Hakukuwako virusi tena. Hakukuwako virusi tena. Ni wakati ambapo chanda cha Bwana kinanyooshwa juu ya mtu. Pando la uovu litateketea, pando la uovu litaangamizwa. Bwana aliyempiga Farao na mapigo 10, naye akasikia ukiri wa wachawi wake wakinena, hiki sasa ni chanda cha Bwana. Nawe Mungu atakayesimama kwa ajili yako kukutetea jioni hii ya leo. Tatu, chanda cha Bwana kinakomboa. Na hapa namaanisha to be delivered. Kwa lugha iliyo maarufu ni deliverance, ni chanda kinachoachilia ukombozi kwa maisha ya watu. Ukombozi kwa maisha ya watu. Mpendwa msikilizaji, Yesu anasema kama mimi natoa pepo kwa chanda cha Mungu, mjue wokovu umewajilia. Hivyo kama ambavyo huwa unaweza kusema na kukemea kwa jina la Yesu, Kama unavyoweza kutumia damu ya Yesu na kama unavyoweza kutafuta upako ili kwa upako huo makongwa yavunjwe, ndivyo unavyoweza kusimama kinyume cha kila aina ya vifungo kwa chanda cha Bwana, na watu wafunguliwe, na wewe ukombolewe, na wewe uondolewe mahala pa mateso. Jioni ya leo, chanda cha Bwana kielekezwe juu ya maisha ya mtu yeyote ambaye amefungwa kimapepo, kiuchawi, kwa laana na vifungo vyote. Ufunguliwe, ufunguliwe, ufunguliwe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la nne ni chanda cha Bwana kinachookoa. Chanda cha Bwana huokoa. Tunapotumia neno wokovu, tunamaanisha uzima ule ule wa Mungu. Tunamaanisha uzima kama alionao Mungu. Mungu akikupa ahadi ya kukuokoa, anamaanisha yale yaliyo yake, yani amani, afya, ulinzi, matumaini, hali ya ushwari, kibali, mpenyo, roho ya akili njema. Vyote vinakuja ndani ya package moja inaitwa wokovu. Chanda cha Bwana kitakuletea wokovu. Tano, chanda cha Bwana kitakuponya. Hapa tumeshanena baadhi ya shuhuda zake. Ni chanda cha Bwana kinaponya kila aina ya magonjwa na maradhi. Yale magonjwa ya urithi, we unasema una kisukari na mama alikuwa nacho. We unasema una presha na baba yako alikuwa nayo. Chanda cha Bwana kinapokuelekea, yote yaliyo nguvu ya udhaifu yanasambaratishwa, nawe utapewa kuishi kwa salama kwa chanda cha Bwana. Jambo lile la sita, chanda cha Bwana kitakutendea nini? Chanda cha Bwana kitawataabisha, kitawatesa adui zako. Naam, katika juma hili ambalo Bwana hutupatia ushindi usiokuwa wa kawaida kwa adui asiyekuwa wa kawaida, tunashuhudia yale tunayoyaita ni Bwana mwenyewe kuwa mtaabishaji wa wale wanaokutaabisha. Tazama, mojawapo ya maandiko yanayoshangaza katika nyakati za Agano Jipya ni pale ambapo Mungu mwenyewe anasema kwamba ni heshima yake, ni fahari yake kuwalipa mateso wale wanaowatesa ninyi. Ni fahari yake kuwalipa mateso, ni haki mbele za Mungu. Hii ni Wathesalonike wa pili 1:6. Anasema kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi. Hii ni ya ajabu. Wathesalonike wa pili 1:6. Ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi. Ni haki, ni heshima, ni fahari yake. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye ni mtesi, chanda cha Bwana kinaona haki kumtesa, kumlipa mateso mtu yule anayetesa wengine. Unakiita chanda cha Bwana kimwandame yeye aliyemtaabishaji, yeye aliyemtesi, ambaye fahari yake ni kuona wengine wanateseka. Chanda cha Bwana kimwandame huyo, mwandama yeye anayeleta mateso kwa wengine. Ndivyo Eliya aliulizwa na Ahab, Nimekupata wewe mtaabishaji wa Israeli. Na Eliya akasema, mimi sio mtaabishaji wa Israeli, ila wewe na nyumba yote ya baba yako, kwa kuwa mmemwacha Mungu wa Israeli mkaabudu Baali na miungu mingine msioijua. Lakini leo hii niitie hao manabii na tujenge madhabahu, Mungu ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Na manabii wa Baali wakasema, jambo hili ulilolisema ni jema, Mungu ajibuye kwa moto awe ndiye Mungu. Tazama kile kilichotokea siku ile ni mdhihirisho ya kwamba Mungu aliwataabisha manabii wa Baali, maana alijibu kwa moto, na upanga wa Eliya uliwaangamiza wote waliokuwa manabii wa Baali. 7, chanda cha Bwana kitakutendea nini? Chanda cha Bwana kitapiga na kuchanganyikiwa kila aina ya harakati na nyenzo za adui, kila aina ya nyenzo za kipepo. Chanda cha Bwana huzichanganya hizo, huzipiga na kuchanganyikiwa. Ayubu sura ile ya 5 na mstari ule wa 12, maandiko yanasema yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Neno kutangua pale ndilo neno confusion, huyapiga na kuchanganyikiwa. Neno wadanganyifu, these are satanic devices. Zinaweza kuwa nyenzo, lakini na mashauri yaliyochangamana pamoja, kwamba tutayatenda yale, tutamtendea yule, tutaweka mtego ule, tutaweka uongo ule, tukisaini document ile, yule amekwisha. Chanda cha Bwana kitainuka, kitazipiga na kuchanganyikiwa, na mikono yao haitaweza kuyatenda mashauri yao ya uovu. Ni chanda cha Bwana, ni chanda cha Bwana kinapopiga mikakati ile ya uovu, gari lile ambalo wangelitumia halitawaka, barabara ile ambayo wangepita haitawatumikia, hata miti ya njiani itafanya maandamano kuwapinga. Wanyama kama mbuzi, kondoo na ng'ombe watasimama kwa njia yao kupambana nao. Bwana akiyatangua mashauri ya wasio haki, akazuia mikono yao isitimize matakwa yao ya uovu kwa chanda chake, bila kujali ya kwamba mikakati hiyo ilikuwa ni thabiti kiasi gani na ilikuwa imemhusisha nani na nani. Poromoko litawakuta, nao hawatayaona matakwa yao yakiwa yametimizwa juu ya wenye haki kuliko wao. Jambo lile la 8, chanda cha Bwana kitakutendea nini? Chanda cha Bwana huwa kinatoa maelekezo, kinakupatia wewe instructions, kinakupatia mwelekeo, kinakupatia guidelines, kinakupatia njia na mwelekeo kule ambako hukuwa unajua uelekeje au uelekee wapi. Chanda cha Bwana kitakupatia mwelekeo. Ni chanda cha Bwana kinapompatia mtu mwelekeo, mtu huyu hatapotea, mtu huyu hapotei njiani. Ndiyo maana hata unapotaka kwenda mahala, labda ni pa bookshop, unataka kununua vitabu, acha chanda cha Bwana kikuelekeze kwenye material zilizo sahihi. Unakwenda mahala pa mkusanyiko wa watu walio wengi. Hii ni taasisi, labda ni chuo, ni kanisa, ni jamii ya watu walio wengi kwa pamoja.
Hujui nani anabeba nini na nani ana thamani gani, lakini uko katikati ya mkusanyiko. Inagharimu chanda cha Bwana kukuunganisha wewe na kukuconnect na watu walio sahihi. Mpendwa msikilizaji, watu wanaokuzunguka ni unabii wa kesho yako itakuwaje. Watu wanaokuzunguka ni sauti ya unabii wa kutosha kusema kesho yako ina nuru au kesho yako ina giza, kesho yako ina utukufu au kesho yako ina fedheha, kesho yako itakuwa ya kutamaniwa au kesho yako itakuwa ya kusikitikiwa. Ni watu wanaokuzunguka. Ni chanda cha Bwana kitakachokuelekeza ufungamane na watu walio sahihi. Ni chanda cha Bwana kitakachokutenga na mwanaume yule anayeonekana kuwa anaongea kwa umakini mkubwa, anayemaanisha kwamba angekuwa mume kwako, lakini ni mjumbe wa shetani, ni mtesi aliyemaanisha kuchukua mateka hatima yako. Ni chanda cha Bwana kitakachokutenga wewe na mwanamke yule ambaye angekuwa mwiba ubavuni pako na kuwa mwiba kwenye mboni ya macho yako. Ni chanda cha Bwana kitakachokutenga na kukuelekeza kwa mtu yule aliye sahihi, mume aliye sahihi, mke aliye sahihi na familia iliyo sahihi ya kufungamana nayo katika maisha yako. Chanda cha Bwana kitakuelekeza. Jambo la tisa inafanana na jambo namba 7 kwa kiasi fulani, kwamba ni chanda cha Bwana kitakachowaandama wa kuandamao. Wa kuandamao ni wale ambao wamekula kiapo kwamba bila kujali anakimbia umbali gani, lazima tumwandame na lazima tumpate. Ni chanda cha Bwana kilichowaandama Washami hawa. Hakukuwako na mwanadamu aliyewakimbiza. Wakoma wanne walikuwa wanatoka kwenye malango ya Samaria wakiwa wamemaanisha wanaenda kusarenda kwa hawa Washami na majeshi yao, kwamba wakiwatunza wawe hai watakuwa hai, na kama wakiwaua watakuwa wamekufa. Hii ni Wafalme wa Pili sura ya 7. Na tazama, wanapoenda, maandiko yanasema Washami wakasikia vishindo vya farasi na magari ya vita vinakuja kwenye kambi yao. Washami wakatimka, wakaacha kambi zao zikiwa zimejawa na fedha na dhahabu na vyakula vya kila aina. Chanda cha Bwana kiliwatimua Washami hawa na kikawaandama. Chanda cha Bwana kitawaandama wa kuandamao. Chanda cha Bwana kitawaandama wa kuandamao. 10, chanda cha Bwana kinainua maisha ya watu. Ni chanda cha Bwana kinachoinua maisha ya watu. Ilikuwa ni Wamedi na Waajemi walioinuliwa mahala pa Belshaza aliyeporomoshwa. Tazama, kwa wale ambao tuna study hiyo biblical geography, tunaelewa Umedi na Uajemi ni vitaifa viwili vidogo ambavyo kamwe havingekuwa na uwezo wa kuthubutu kupambana na Babeli. Lakini wakati Mungu ameandika Mene Mene Tekeli na Peres, akawainua waliokuwa wanyonge, akawaweka mahala paliyekuwa mwenye nguvu mmoja. Ni chanda cha Bwana kinapokuinua, utainuliwa hata kama wengine wana mioyo yenye kinyongo. Utainuliwa hata kama wengine wananong'ona nong'ona kwamba yeye huyu ni nani mpaka ainuke pale. Wanataka hawataki, akikuinua utakuwa umeinuliwa kwa chanda cha Bwana. Ni chanda cha Bwana kinachoinua maisha ya watu. 11, chanda cha Bwana kina wanyamazisha wale washitaki wa shetani. These are satanic accusers. Kuna wale tunaowaita satanic accusers, ni wajumbe wa shetani wanaoinua mashitaka ya uovu kwa lengo la kukushitaki kwa mashtaka ya uovu.
ili kuyaangamiza maisha yako kwa vitu visivyokuwa kweli. Wako watu kadha wa kadha katika siku za maandiko ambao wameshitakiwa kwa mashtaka haya ya hawa washitaki wa shetani. Mmojawapo aliyeshtakiwa kwa mashtaka haya wazi ni mtu anaitwa Naboth wa siku za Biblia. Alishtakiwa na Yezebeli, na maandiko yanasema akaweka mashahidi wawili, watu wasiofaa, watu baradhuli, watoe ushuhuda ya kwamba Naboth amemtukana Mungu na mfalme. Na Naboth akapigwa mawe akauawa kwa ushuhuda wa uongo. Eliya Mtishbi akatokea akasema, mmeua ili kumiliki. Damu yako wewe Yezebeli itamwagika hapa hapa Israeli, mahala ambapo damu ya Naboth imemwagika, na hakuna awaye yote aliye wenu atakayezikwa kwa heshima. Akifia mjini mbwa watamla, akifia mashambani ndege wa angani na wanyama wa porini watakula nyama ya mwili wake. Hukumu ya Mungu iliinuka, lakini aliyekuwa akishtakiwa kwa uovu alikuwa ameshtakiwa kwa uovu, naye akawa amehukumiwa tayari. Wa pili ambaye ni maarufu kabisa katika kushtakiwa kwa mashtaka ya uovu ni shemasi wa kanisa la kwanza kati ya wale mashemasi saba, anaitwa Stefano. Amehubiri, ameweka samari ya Agano la Kale kuanzia nyakati za Agano la Kale mpaka akamleta Yesu, akawanyosha vidole akisema, ninyi ndiyo mlio msaliti mkamuua Yesu mwenye haki. Maandiko yanasema wakamsagia meno, wakaokota mawe, wakampiga akiwa katika hali ya kuwa anakata roho. Stefano akamwona Bwana Yesu amesimama kwenye kiti cha enzi, naye akaikabidhi roho yake kwake. Lakini haikuwa Stefano tu, Yesu Kristo mwenyewe walimshtaki mashitaka ya uongo, na wote hawakuona hatia juu yake. Pilato hakuona hatia juu yake, Herode hakuona hatia juu yake, Kayafa na Anasi makuhani wakuu hawakuona hatia juu yake. Na umati walioshuhudia, maandiko yanasema ushuhuda wao haukupatana, maana huyu alisema hili na huyu akasema lile. Lakini mashitaka ya uongo yalifika mahala wakasema asulubiwe, asulubiwe, asulubiwe. Jioni ya leo imetosha ya kwamba Yesu alisulubiwa kwa mashitaka ya uongo ili haki ije juu yako. Haipasi wewe usulubiwe kwa hao wanaokushitaki kwa mashtaka ya uongo tena. Kwa chanda cha Bwana kinachoinuka jioni hii ya leo, kila anayekushutumu na kukushitaki kwa mashitaka ya uongo, chanda cha Bwana kiyanyamazishe kimya gizani mashitaka yote ya uongo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Na jambo la mwisho, chanda cha Bwana kitayafedhehesha yote yaliyo ya nguvu za giza, kitazifedhehesha nguvu za giza. Mpendwa msikilizaji, mojawapo ya kazi mbaya za ufalme wa giza na kazi zote za giza za kimapepo ni kuwatafutia wanadamu kufedheheka. Unawazaje unapotoka kona fulani na ukaambiwa nenda katazame kilichotokea, mama yako yuko sokoni anavua nguo zote. Hiki ndicho kilichokuwa kinatokea kwa mama wa watu. Unaonaje siku unapoambiwa njoo huku utazame, ni mke wako amerarua mavazi yote na yuko katika hadhara ya watu. Ukaambiwa njoo utazame, umesikia yaliyotokea, ni baba yako au ni mume wako, yale aliyoyatenda ni fedheha kubwa, ametenda haya na haya, na binti huyu Ni rafiki wa binti yake. Ni kazi za shetani zinazowabebesha watu fedheha, ili watu waaibike mbele za Mungu na waaibike mbele za wanadamu wengine. Kazi za Mungu zinayafedhehesha yale yaliyo kazi za shetani. Chanda cha Bwana kinapiga na kufedhehesha kazi za shetani. Yule aliye kichaa, kichaa kinapigwa, anavikwa vizuri, anakaa salama kwa chanda cha Bwana. Yule aliyekuwa ana nyendo na mienendo inayofedhehesha familia yote analetwa kwenye namna ya karakta na mwenendo unaomtokoza Mungu. Chanda cha Bwana ni chanda cha Bwana kinachopiga kila aina ya kazi ya uganga na wachawi wa Misri, nao wakakiri ya kwamba tumefedheheka, hiki sasa ni chanda cha Bwana. Mambo makubwa mawili, unafanyeje ili chanda cha Bwana kitende kazi juu yako? Jambo la kwanza, ni lazima uwe upande wa Bwana. Lazima uwe umesamehewa dhambi zako zote. Lazima uwe umepatana na Mungu. Kama wewe uko kinyume na Mungu, chanda cha Bwana kiko kinyume na wewe. Maisha yako hayako salama. Jambo la pili, lazima uamini, uwe na imani, uwe na imani juu ya chanda hiki cha Bwana kwamba kitanyooshwa tu na milima inayokuzuilia mbele yako itatoa moto, itateketea, itatoa moto, itang'olewa. Magonjwa yale chanda cha Bwana kitayaangamiza, na kila kifungo chanda cha Bwana kitakivunja, katika jina la Yesu Kristo. Katika fursa na saa hii, ni heshima yangu mbele za Mungu, kama wewe hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii na iwe ndiyo fursa ya pekee. Fungua moyo wako saa hii, weka mikono yako yote miwili kifuani pako saa hii, na uombe baada ya maneno yangu kwa kutamka: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu saa hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho, nafsi na mwili wangu, unifanye kuwa wako milele kwa kuniosha, kunitakasa na kila namna ya udhalimu. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo na kufuta jina langu katika kitabu cha hukumu. Nachagua wokovu leo hii, nachagua kuendelea mbele na kamwe sitorudi nyuma, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umeomba maombi haya, wewe umeokolewa tayari. Hivi punde nitakuwa nikiomba kwa ajili ya kila mtu. Unastahili maombi ninayokuombea, na Mungu huyu atasikia maombi yako anapojibu maombi yangu. Chanda cha Bwana kikakutetee. Kabla ya hapo, kumbuka tuko kwenye juma la ushindi usio wa kawaida kwa adui asiyekuwa wa kawaida. Saa hii ninapoongea, maombi na maombezi yanaendelea kutokea katika madhabahu ya mji wa Bwana. Unapoondoka kutokea Praise Power hewani, unganisha moja kwa moja na YouTube na Hebron Media na Facebook na ENCC mji wa Bwana, na yale yanayoendelea yawe fungu linalokuangukia. Kumbuka siku ya kesho ni siku ya maombi marefu, maombi na maombezi yanayohusisha kila aina ya mguso wa sauti ya Mungu, mdhihirisho wa matendo ya kiunabii na kureshape, kucreate, kukuumbia future ya yale yote ambayo chanda cha Bwana kinakupigania na kukutetea. Fanya uamuzi. Haya si maneno ya ushawishi wa maneno matupu. Haya ni maneno ya mtu anayekubebea mzigo akinena mashauri ya Mungu katika maisha yako. Nawe amini kama roho yako inavyoshuhudiwa kwamba sauti hii inayonena nawe, yale nenenayo ndivyo yalivyo. Piga mbio, njoo tukutane katika madhabahu ya Mungu. Na Mungu huyu ambaye kwa agano na nadhiri zangu mbele zake ameyatenda haya kwa wengine wote, Hata yaepuka maisha yako, akakutendee na wewe vivyo hivyo. Kufika katika mji wa Bwana, njoo hadi Mbezi kwa Msuguri, barabara ya Morogoro, barabara hiyo ya kwenda St. Anne Secondary School. Hapo tu kabla hujavuka nyaya kubwa za gridi ya taifa, kuna barabara inaingia kulia kukuleta kanisani. Mwendo wa dakika 3-4 unatembea kwa miguu kuingia hapo kanisani, nawe utakuwa umefika mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Kwa maelekezo, maombi, ushauri zaidi, tupigie au tutumie ujumbe kwa namba zifuatazo: Tigo 0652 789 882. Hii ni Tigo 0652 789 882. Vodacom 0757 789 883. Hii ni Vodafone namba 0757 789 883. Na Airtel ni 0686 05 84 34. 0686 05 84 34. Tupigie, tutakuhudumia. Tuandikie ujumbe, tutakujibu. Fanya uamuzi ulio sahihi. Twende tukutane mji wa Bwana. Na katika mji wa Bwana yote unayosikia ndivyo utakavyoona. Katika fursa hii sasa niko tayari kuomba kwa ajili ya kila mtu. Chanda cha Bwana nitetee. Weka mikono yako yote miwili, omba kwa kusema nami: E chanda cha Bwana nitetee. E chanda cha Bwana nitetee. E chanda cha Bwana nitetee. E chanda cha Bwana nitetee, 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 nitetee jioni hii ya leo, katika kila yaliyonikabili, chanda cha Bwana nitetee katika jina la uweza la Yesu Kristo. Naita chanda cha Bwana juu yako jioni hii ya leo, kwa kila maisha yaliyokabiliwa na kila aina ya ngome iliyokula kiapo kwamba vyovyote iwavyo na iwe kama ngome ya Farao ilivunjwa ikapondwa pondwa. E Bwana, jioni hii ya leo, acha kambi yoyote ya vifungo vya giza ipigishwe magoti kwa chanda cha Bwana, maana kwa chanda cha Bwana uliumba. Umba upya e Bwana, umba upya tumbo lile la uzazi lipewe uzao, umba upya figo zile, umba upya moyo ule, umba upya mfumo ule wa ufahamu, umba upya mfumo ule wa kupumua, umba upya e Bwana mfumo ule wa uzazi katika jina la uweza la Yesu Kristo. Kwa chanda cha Bwana, e Bwana, uliachilia hukumu juu ya Farao, na kwa chanda cha Bwana uliandika hukumu ya Mene Mene Tekel na Peres juu ya Belshaza. Jioni hii ya leo, acha iandikwe tena juu ya magonjwa yale, juu ya laana ile, juu ya vifungo vile, juu ya wenye nguvu wale waliochukua mateka maisha yake. Mene Mene Tekel na Peres, hata iwe ya kwamba maisha yake yakaone ukomo wa mateso yale. Wathesalonike wa pili 1:6, kama ilivyoandikwa, ni fahari yako, ni heshima yako, ni haki kwako kuwalipa mateso wale wanaowatesa ninyi. E Bwana, kila namna ya kuwako kwa waandamao wa uovu walioyaandama maisha yake, kwa magonjwa, kwa maradhi, kwa vifungo, kwa kuchanganyikiwa, Wewe mwenye kukomboa, wewe mwenye kuokoa, wewe mwenye kuinua, wewe mwenye kuthibitisha njia zao, wewe unayewaandama wa mwandamao kwa chanda cha Bwana kilichonyooshwa saa hii. E Bwana, achilia ukombozi juu yake, yeye ainuliwe, yeye agangwe, yeye aponywe, yeye afunguliwe katika jina la uweza la Yesu Kristo. E Bwana, acha iwe ya kwamba chanda chako kihudhurie katika maskani yake, kihudhurie katika ofisi yake, kihudhurie katika biashara yake, kihudhurie juu ya uzao wa tumbo lake, kihudhurie juu ya shule ile, juu ya chuo kile, kihudhurie juu ya makao ya huduma ile. Chanda cha Bwana mtetee, mtetee, mtetee katika jina la uweza la Yesu Kristo. Baba, ni asante, maana katika wewe imetendeka, nayo imekuwa vivyo hivyo, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Bishop Manasseh DM kutoka ENCC, Mji wa Bwana, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Shalom, shalom.